Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa kuvalia sare za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'ananga na taarifa kwamba timu ya wanaume ya kaunti ya Kisumu itachuana na Nakuru katika mechi za robo fainali kwenye mashindano ya soka ya chipukizi ya Talanta Hela katika uwanja wa Jamuhuri hapa jijini Nairobi. Kwa upande wa wanawake, timu ya wanawake ya kaunti ya Busia itapambana na wenyeji Nairobi robo fainalini. Tazama.
Mashindano ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 ya Talanta Hela yataingia awamu ya robo fainali juma hii. Timu ya wavulana ya kaunti ya Kisumu itachuana na kaunti ya Nakuru baada ya kuishinda Baringo kwa mabao 3-0 kwenye mechi yao ya mwisho ya kundi ba leo katika uwanja wa Jamuhuri hapa Nairobi. Mabao kutoka kwa Klein Masaba, Hamaton Osano na Eddie Oyo yalifuzisha timu hiyo kwa mechi za robo fainali. Kwenye mechi nyingine, timu ya wasichana ya Busia iliendeleza ushindi wake kundini ba baada ya kuishinda Kwale mabao 1-0 na kufuzu kwa mechi za robo fainali.
Imefanya watoto wetu wengine wamejua Nairobi, tumeweza kucheza viwanja vya kimataifa, na kwa watoto kama hawa ni kitu kubwa sana. Wameweza kuja Nairobi, wamecheza Nyayo Stadium, wamecheza Kasarani, wamefika hapa Jamuhuri, na imetufanya pia kukutana na watu kutoka kaunti zingine na kuweza kujuliana hali na kujua jinsi ambavyo watu wanaendelea katika kila sehemu ya Kenya.
Nachukua every match as a final match because it's a tournament, si league, it's a tournament. But I think I'll go back kwa drawing board niangalie juu ukiangalia tuko na some knocks. I'll have to bring some players in, but I think it will be okay.
Timu ya wasichana ya Busia itapambana na wenyeji Nairobi iliyomaliza ya pili kundini cha kwenye robo fainali. Kwenye mechi nyingine ya robo fainali, timu ya wavulana ya kaunti ya Vihiga itachuana na West Pokot, ilhali Homa Bay itachuana na Mombasa, nayo Nyamira itavalishana na Makueni. Kwa upande wa kina dada, Kakamega itavalishana na Kisumu, Homa Bay itachuana na Machakos, ilhali West Pokot itavalishana na Uasin Gishu. Sela Onyango, Darubini Michezo.